Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Unapoota au unapoyaona haya mambo sita, jua moja kwa moja watu wa giza hawaachi, iwe ni kwenye ulimwengu wa mwili au ni kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona haya mambo sita, jua maadui hawajakoma kutaka kuharibu maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui silaha yetu ipo kwenye nini. Ndio maana watu wa giza wamepata nguvu ya kutushambulia. Ni Wakristo wengi na watakatifu wengi, maisha yetu yamekuwa njia panda. Watu wanatuonea, wanatushambulia. Unapoanza kuyaona haya, usichukulie poa, chukua hatua ya kiimani. Tukimaliza nitakufundisha mahesabu kwa jina la Yesu. Cha kwanza, unapoona kila wakati usiku paka na mbwa hawaachi kulia. Ukiona mbwa na paka hawaachi kulia kuzunguka nyumba yako au kuwa mazingira ya kwako, basi chukua hatua ya kiimani na haribu kila mipango ya giza. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10. Unapoanza kusikiliza milio ya paka na panya, milio ya panya, paka na mbwa, ina maana ni maadui sasa wapo, wananena, wanatamka, wananuia ili waweze kuangamiza maisha yako na maisha ya jamii inayokuzunguka. Kitu cha pili ambacho si cha kuwa nacho, si kitu cha kuonea haya na kufumbia macho, ni panya na viumbe hatarishi ndani ya nyumba yako. Labda ni nyoka, labda ni panya. Hao viumbe ni viumbe hatari. Panya inakuwa ni ishara ya kuleta umaskini. Ndio maana hata kwenye biashara panya anapoingia anaharibu kila kitu. Ni ndani ya nyumba yako ataharibu kila kitu. Kwa unapoona panya wamejaa ndani ya nyumba yako usichukulie poa. Jua moja kwa moja ni mfano wa giza wa uharibifu unaolenga kutangua kila thamani ya Mungu kwenye maisha. Unachotakiwa ni kuharibu. Kama ni nyoka, haribu kila mipango ya adui ili Mungu akuweke salama. Lakini kitu cha tatu, unashangaa upepo unavuma na hauoni na unakuja kwa kukutishia. Kuna upepo ule wa Roho Mtakatifu, lakini kuna upepo wa nguvu za giza hususan unaokuja kwa vitisho na hofu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini giza huwa linatembea kwa jinsi ya kutoonekana, lakini linaleta madhara ya kuonekana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Lakini kitu cha nne, unasikia kila siku kwenye bati vitu vinagonga gonga, vinashuka kama mchanga, vinashuka kama mawe, mambo yanakuwa hayaeleweki. Usikana unajiuliza, mbona sijamwaga chochote, lakini nini kinaendelea? Unachotakiwa ni kutangua kila ishara, kila manuio na kila michanga ya kichawi, maneno ya kichawi, matamko ya kichawi, matamko na maimbilizi ya kichawi na chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Tumia kitabu cha Isaya 44:24, 25 kinachosema kwamba ni Mungu anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Lakini pia tumia kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha nne, unashangaa kwamba kuna majinamizi yanaanza kukukaba usiku unapolala au unapokuwa umejiegesha, unashangaa vitu vinakukaba au mambo ya kukutishia, majoka au chochote kile cha kutisha au viumbe vya kutisha vinaanza kukushambulia, na unashangaa unatoka usingizini, unasweti, unakurupuka ghafla, huna nguvu, umekata tamaa, umechoka, muda mwingine unatapika, una kichefuchefu. Hayo mambo yakiwa yanaendelea, ina maana ni kwenye ulimwengu wa roho shetani amejipanga ili kukuangusha. Lakini lazima ujue kwamba kuna kitabu cha Isaya 54:17 kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakwambia watatoka, watakuja kwa njia moja, lakini wataondoka kwa njia saba. Lakini ukisoma pia kitabu cha Yeremia 1:19 anakwambia watashindana na wewe lakini hawatoshinda. Lakini tano na mwisho, amini sita na mwisho, unashangaa unaumwa Kila viungo vya mwili. Unashangaa ukiamka tu mwili umechoka, umekata tamaa, umechoka, haueleweki. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, kwenye ulimwengu wa roho, tumekuwa tukishambuliwa, tukiumizwa, tukiteswa. Ndio maana maisha hapa duniani mambo hayafai. Unashangaa biashara yako inaharibika, kazi yako inaharibika, uchumi wako unaharibika, chochote unachokigusa hakifanikiwi. Kumbe vita imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona chochote kile kwenye ulimwengu wa roho au wa mwili, hakikisha unaomba bila koma. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura, amini, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, 17 na 18 anakuambia ombeni bila kukoma. Lakini Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake kwamba muombe bila kuchoka, kwa sababu na adui naye hachoki kufuatilia maisha yako. Ni lini utaanza kusoma Biblia? Ni lini utaanza kuomba kwa kasi? Ni lini utaacha usingizi? Ni lini utaweka hata maji kwenye beseni uombe? Ni lini utashinda usingizi? Ni lini utaacha kula kila siku na kuanza kufunga? Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumeyatelekeza, ndio maana shetani anajirisha karungu na kuanza kuharibu maisha yetu. Leo acha usingizi, acha kukata tamaa, acha kuogopa, acha kuchoka, acha, jitume, pambana, jikaze. Adui hachoki maisha yako yote kuyaharibu. Hakikisha unapambana, unasimama. Usikubali kuteswa na wachawi na waganga na washirikina na watu wa giza hapa duniani. Maisha yako usipoyatetea, adui atayaangamiza. Tuma maombi 12 kwenye chaneli hii na kupa uhakika watu wengi wamepata majawabu, leo wanaishi kwa furaha. Lakini pia usiache kutufuatilia. Tuna vitabu sasa viko sokoni. Kuna vitabu vya imani, kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya mafanikio na maendeleo binafsi. Watu wengi wamebadilisha maisha yao, mahusiano yao yamerudi. Watu wengi wamekuwa kiroho, watu wengi wamepata utajiri wa kimafanikio wa kimungu. Watu wengi leo wanamtukuza Mungu na wamejua namna ya kuwa watu wakuu na nyota na kufanikiwa sana hapa duniani. Usikubali kufa maskini, usikubali kwenda jehanamu, usikubali kuishi maisha ya mahusiano yasiyo na matokeo na furaha kwenye maisha yako. Tupo kwa ajili yako, tumejipanga, ni lazima tukuhudumie ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako. Naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you so much. We love you. Thank you for watching.